Mage, umenileta wapi huku?
Subiri utaona.
Ha! Ha!
Mbungu, mbona unakimbia unaenda?
Mage, usinifanyie hivyo Mage. Unataka kumfanyia hivyo ni Yusufu, sio mimi Mage. Naomba uniache Mage.
Mbungu, unachokifikiria sivyo.
Hapana Mage, mimi hata nyumbani sijaaga Mage. Acha niende kwa bibi na babu Mage. Naomba, naomba, naomba tafadhali nisamee Mage, nisamee, nisamee Mage.
Ah. Unataka kwenda nyumbani? Huyu.
Basi vipi? Ile issue ushakamilisha?
Yeah, jambo lako nishafanya na muda si mrefu na uhakika itakuwa limekamilika.
Yaani unalifanyaje? Yaani unafanyaje bila kunishirikisha?
Wewe si nilikuuliza nifanye lini kuweka ukomo wa muda, ukaniambia muda wowote nifanye, au sio wewe?
Yaani ushaharibu, yaani umezingua yani.
Nazingua vipi? Mademu wengine bwana. Mtu kaniambia mwenyewe nifanye. Sasa hivi anaanza kulalamika. Nataka kuniingiza mtegoni, sio?
Mage, na ni afadhali nimekukuta hapa. Kwa kitu unachotaka kunifanyia Mage, sio haki hata kidogo. We Mage wakutaka kuniua mimi? Muda wote Mage mimi nakupambania kwa ndugu yangu. Siku zote unakuja hapa kinyonge. Kumbe wewe lengo lako ni kutaka kunitoa roho yangu.
Mbungu, unachokiongea kinaeleweka kweli kichwani mwako?
Mage, mimi na akili zangu timamu. Mimi sio mtoto mdogo. Kitendo cha kunitoa hapa Mage, kunipeleka kule, lengo lako ilikuwa ni nini? Na ndugu yangu anateseka kila siku humu ndani humu. Kumbe chanzo ni wewe. Naenda kumwambia sasa hivi.
Mbungu, unataka kumwambia mtu anayejua ukweli wote?
Eh?
Mbungu, huo ndo ukweli halisi ambao mimi nimekwambia. Na ndugu yako ndo chanzo cha yote haya.
Na vipi kuhusu kuishi kwako?
Pale ndo kwetu, pale ndo nakula, ndo nashinda pale, na ndugu zangu wako pale pale. Sina sehemu yoyote ya kwenda zaidi ya pale. Kwa ninachokuomba Mbungu, mshawishi ndugu yako akanyage pale. Akisha kanyaga pale, amani yangu na yake itakuwa sawa. Sawa, nguvu ninazo, lakini siwezi kutumia hizo nguvu, maana nikitumia hizo nguvu mizimu nayo inaniadhibu.
Ah, Mage. Sawa, mimi nitazungumza na ndugu yangu. Nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu.
Lakini sasa unapomshawishi, jitahidi sana usimwambie kwamba unajua kila kitu.
Sawa, nitafanya kama ulivyoniambia.
Sasa kaka, mbona mimi sikuelewi? Nimeitikia wito, umeniita hapa. Sasa unaona umekaa kimya tu unanitumbulia macho.
Usiniambie na kutumbulia macho. Haya mambo ambayo yanayoendelea, ambayo mimi siyaelewi, wewe unayaelewa fika kabisa, na wala usimsingizie mtu wa aina yoyote. Hii yote ni sababu yako wewe.
Mambo haya, mambo gani unayojua kuhusu mimi?
Haya mambo ni magumu na ni mambo ni mazito sana. Umekuja kujitwisha mambo makubwa yako nje ya uwezo wako kabisa. Wewe bado kijana mdogo sana. Hapo ulipofikia ndugu yangu ni pabaya, na hili jambo usipokuwa makini litakutafuna kesho kesho kutwa.
Mtoto huyo yaani inaonekana kaelewa show, anajileta yeye mwenyewe. Yaani hata sasa hivi hata kwa napataje shida? Wewe kula chuma hicho. Ah, mtoto mzuri, yaani umefika muda mwafaka. Afu hali ya hewa unaiona, yaani haya ndo mazingira yenyewe.
Hivi Mbungu, unajua mimi nimekuja kukwambia nini?
Mimi najua kabisa umekuja kwa ajili yangu mimi na sio kwa mtu mwingine. Mimi si ndo naye kupa utamu mama. Afu siku ile tulifanya siku ile, lakini leo sasa tunafanya kwa ridhaa yako wewe mwenyewe, hatutumii nguvu. Yaani leo utafurahi zaidi ya siku ile.
Nakuuliza hivi unajua kama mimi nimekuja kukwambia nini?
Mama, kwani kuna kingine zaidi ya kunifata mimi? Hebu njoo kwanza ndani nikupe vitu kwanza, maanake hapa naona tunapoteza muda, tutaongea mpaka saa ngapi eh? Njoo twende ndani mama, njoo twende nikakuonyesha maufundi. Twende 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 twende. Hapa
Sasa unanipeleka ndani kufanya nini?
Sasa kwani wewe hujui? Hebu twende kwanza. Njoo basi mama, mbona unataka tutumie nguvu?
Ndani tunaenda kufanya nini?
Wewe sio mtoto mdogo, wewe ni mtu mzima bwana. Njoo twende. Huyu si mtoto huyu. Eh. Mbona nyumba imekuwa na vimbwanga? Wewe mtoto wewe. Wewe. Wewe si una kwenu wewe? Hapo unatafuta nini hapo?
Wewe bro, vipi mwanangu? Mbona kama muda wote unaniita nita tu, uko vipi? Kuna nini kwani?
Ushaanza bangi zako tayari. Mimi nimekuita saa ngapi? Mimi nakwambia njoo uangalie mtoto huku.
Mtoto? Wasikia brother, sawa? Yaani muda mwingine sitaki habari zako za kuitana itana hizo. Sawa? Mimi nina shughuli nazifanya huku. Tagombana.
Wewe Yusufu! Yusufu!
Wewe vipi? Mwanzo nimekwambia umeniita. Sasa hivi tena au unasemaje sasa?
Njoo wewe, nimekwambia kuna mtoto analia huku ndani. Njoo uone sasa. Njoo uone kuna mtoto analia huku ndani. Njoo bwana wewe, njoo uone bwana wewe. Kule. Kule, kule, kule. Kule ndani kule.
Kuna nini sasa?
Twende, kuna mtoto yupo kule analia, yupo kule, sijui mtoto wako mimi sijui. Twende ukaone.
Oa blaza, mimi nina mambo yangu nafanya pale, sawa?
Acha ubishi. Subiri, subiri, subiri. Sikiliza. Nimekwambia huku ndani kuna mtoto analia huku.
Blaza sikia, hii nyumba mimi naijua vizuri. Yaani mwenyewe nimekaa pale nafanya kupalilia nijenge nyumba yangu pembeni. So humu ndani, kwana ingia wewe.
Ah, mimi naingiaje? Mimi ingia, yuko hapo kwenye kona hapo, njoo nenda umuone.
Mimi naijua hii nyumba blaza. Yaani ingia wewe. Wewe ndio unatakiwa uingie ndani.
Sasa wewe hebu nenda.
Blaza, Nisikize blaza.
Unasikia?
Mimi sisikii lolote. Mimi sisikii lolote.
Wewe masikio yana shida gani ndugu yangu? Wewe usikii mtoto analia?
Ah bwana wewe.
Njoo, njoo.
Blaza niache. Mimi niache bwana. Niache bwana blaza.
Sasa mimi ndo nibaki hapa na mimi hapa sibaki. Hii nyumba itabakia yenyewe. Kama ndugu yangu mwenyewe kakataa, aka tunakuja kulima wote.